Woza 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 woza, ni aje ni aje, naitwa Talent, karibu tena katika YouTube channel yangu we bwana. Nafurahi sana kuona video ambayo nimeupload juzi kati ya siri 4 za kumaster kazi yako ndani ya dakika 5. Kwa nimepokelewa vizuri sana, comment zilikuwa nyingi na bado iko trending. Inaonekana fimbo iliyoingia sana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ya kupiga beat ya Afro Pop, afu lile lenye vibe. Unajua kuna Afro Pop ya kuimba, afu kuna Afro Pop ya kuimba, Afro Pop ya vibe. So leo tutakwenda kufanya review ya lile beat la Afro Pop la vibe mzee, dude fulani hivi bwana fulani limeshiba shiba afu lina vocal humo ndani. Kwa hiyo tutakwenda kuelewana namna gani ambavyo ile dude lilipigwa. Lakini shout out sana kwa wale ambao mnanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ningependa kusema asante sana, nawashukuru na nawapenda sana, na wale wote ambao wamesubscribe, tuko sambamba mpaka mwisho. Nasema je, Mungu atupe afya na nguvu tele ili tuzidi kukutana hapa na kupeana vitu vizuri. Lakini pia jambo zuri ni kwamba katika channel yangu kuna wadada bwana. Wakati napitia pitia mambo yangu ya kwenye channel yangu bana, nikakutana na asilimia fulani, kwa sababu unaweza ukajua ukaangalia nani anafuatilia nani nani nani. Nikakutana bana, kuna female rafiki yangu mzani da, kasema hawa wanataka nini, lakini no sweat, karibuni sana, mtajifunza vitu vingi kutoka kwa Talent. Ni type ya beat ambayo ni ya kisasa sana, so ukifollow the rules unaweza kujifunza na wewe ukajua namna gani ambavyo unaweza kupiga hii beat, kupiga type ya beat kama hizi hapa na mambo yakaenda good kabisa. So nadhani unaisikia background kwa mbali, ngani ongeze kidogo. Woyo. We. So hii ni ngoma yangu mwenyewe na nimeimba mwenyewe na nimeproduce mwenyewe. Pia nilitaka kusema kwamba kwenye description hapo nimeweka link jamani, nimeachia video yangu ya kwanza kabisa Talent, na ningependa support kutoka kwenu iwe ya kizazi sana, unajua kwa please gusa link ya YouTube yangu nyingine, nenda kaangalia video, kacheki madude mengine ambayo nimetia kule, kwa sababu hapa ni kwa ajili ya kufundishana tu. Kwa tutabaki katika learning and getting the point from the production always. Tusikilize beat, then baada hapo tutakwenda kuchambua kitu kimoja kimoja, au sio? Let's go to the point. Sikiliza beats, then tutaanza kuchambua kimoja kimoja kimoja. Okay, hiyo ndio beats. So tutakwenda kuchambua kitu kimoja kimoja, jinsi ambavyo nilipiga na jinsi ambavyo nilimix na jinsi ambavyo mpaka nilikuja kumaster, au sio? Twende sambamba, kwa sababu nakwenda kukupa madini ambayo ukienda kuapply katika kazi zako utakwenda kuwanyosha popote ulipo, uwe Zimbabwe, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Uganda, whatever the case, basi utakwenda kufanya vitu vikubwa sana. Okay? So nilikuwa nimeshaelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukapata beat ya Afro Pop na kutofautisha ile ladha ya Tanzania na ile ladha ya Nigeria. So nilisema kwa faida ya wale ambao hawakuona, ni hichi hapa kidude. Hiki ndio kinatenganisha kati ya Tanzania na Nigeria. So hakisha hicho umekiswing. So ukikiswing hiki ndio inakuwa inasababisha hizo vyombo vinakuwa vinachelewa. Kwa ile delay ya vyombo ndio inasababisha kupata ile Afro Pop. Okay? So ndio kitu cha kuzingatia sana. Kwa tuangalie drums, jinsi ambavyo nilizipiga. Okay. Kuna drums zingine kutoa hizi hizi. Okay, tusikilize. So ukiangalia nimetumia kiki inaitwa disc kick, kiki fulani hivi unyama sana. Ikienda kupiga katika speaker za club basi iwe ni ni shida. Ukiangalia kiki zimepiga kawaida tu. Then kiki sijafanya chochote. Yes. Okay, nimekata tu high kidogo hapa. Yes. Ili sio frequency za high, so nimeacha kama ilivyo. Kitu cha pili kwa ni snare. So nikai normalize hapa, maana ku normalize kuiongeza sauti kidogo. Yeah, ili kupata punch. Pia unaweza ukaishape huku ukitaka. Na huku unaweza ukashape snare iweze kusaundi vizuri zaidi. Kwa hapa nikai normalize, ya kuifanya itanuke ile snare yangu iweze kuhit vizuri. Yes. Yeah, imetosha. So baada hapo nikatumia nikaweka konga. Konga taipunguza kidogo. Pigia kwenye 6 pale au kwenye 9 hapa. Nikaipandisha midi kidogo konga kupata ile frequency tofauti. Nikatumia cowbells. Yeah. Nimezipani zikiwa kati zinalia hivi. Nitaziongeza kidogo. Pigia hapo, okay. Nikazipunguza low na midi na high kidogo, nikakata. Unaona? Ina high, so itakwenda kupambana na nini? Na vocal. Yes. Okay. So ukiachia mpaka hapa, that's means usikie hivi. Yeah, so kingine niliongeza snare nyingine hii. Yes, tutaikata kupata utulivu. Okay, tukiachia hapa italia hivi. Yo, so drums zangu ndo zitakuwa hapo zimeisha kwa upande wa drums. Ndo hizi hapa. So ukiangalia ziko clean, ziko safi. Yeah, so hakikisha pia drums zako unapokuwa unapiga ziwe safi, ziwe clear. Yeah, so nachagua tu madude, wewe ni kubandika na kubandua, ni kubandika na kubandua. Utaumia bro. So baada hapo so nilikuja nipiga kodi. Sasa unajua wengi sana tumeshazoea zile kodi za okay, zile za hivi. Sasa hii ilikuwa tofauti kidogo, lakini pia hizi hapa nilikuwa nimezipani left and right. Nimetumia zaidi ya kinanda kimoja. Nimetumia hii hapa ni plug ni FL Mumu. Sawa, ngoja niunge kinanda changu hapa. Nikatumia hii ni FL. Nikatumia Nexus. Nikatumia Nexus nyingine. Kwa hiyo niliweka vinanda vitatu lakini vilikuwa vinalia katika style moja. Na hichi cha pili sikie. So, hichi cha tatu kile hivi. Ya, ili ni kupata ile ujazo. So zote kwa pamoja. Yeah, okay. So tuangalie jinsi ambavyo nilimix. So nilimix. Ya, nilimix hivi. So nilikata hizi high nikapandisha kidogo upande wa bass huku. So I just want the vibe. Kwa hiyo pia nika compress kidogo, lakini ngoja tuangalie.
So nikitoa hizi effect italia hivi. So maana ya kuset hivi ni kupata utofauti, kwa sababu ukiwa hujaweka hiyo equalizer, maana yake hizo hapo zinakuwa zina high, zinakuwa zina frequency high, na actual vocal pia zetu zinabidi ziwe katika mfumo wa high frequency. Yeah, sa zitakwenda kupambana, kwa lazima utafute namna ya kuzipishanisha ila kila kitu kiweze kupata nafasi yake. So pia nilitumia hii compressor kwa ajili ya kukaza vinanda vyangu, kuvikaza. So kitu kingine ambacho nilitumia ni ya hii hapa. Yeah, I like the voice. So nilimix vipi? Actual hapa tunaweza tukabadilisha, then tukakata too low tukaiacha kama ilivyo. Yes, so pia unapokuwa unapiga beat zako jitahidi sana uwe unachanganya na plugins za kwenye FL. Labda nikupe siri moja, plugins za kwenye FL bado ni nzuri. Zina vitu fulani unique sana. Uwe mpekuzi kwenye plugins za FL. Usio unatumia tu hizo artificial nyingi, Nexus na nini, lakini uwe unachanganya ladha. Okay? Yeah. So kitu kingine ambacho kilipigwa hapa ilikuwa ni bass. Yes. This was my groove, man. I love the bass. Napenda sana bass ambavyo nilipiga kwa sababu hii hapa ni bass guitar. Ipo kwenye Nexus. But nilikuwa nimependa sana nilivyokuwa nimeipiga. Wewe angalia ndugu yangu, labda na wewe uone. Du, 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 du. Yaani ina swing hata kama ukiwa club na wapi kwenye gari. Yani nilikuwa nazungumzaga hichi kitu mara kwa mara, unapokuwa unapiga biti, jaribu kufikiria kazi yako baada ya kutoka huko unapokwenda itakwenda kuwabamba watu namna gani. Sio unapiga piga tu, hicho kitu cha kuzingatia sana. Dundu. So hapa nitaiongezea distortion, ukali kidogo kwenye bass ili kupata ile vibe zaidi. Wewe we buru bu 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 buru bu bu du du. Yeah. We. I like that, man. I like the most. So hapo tayari ile frame nzima ya beat inakuwa imeshakamilika. Kwa tusikilize. We. So tukiangalia katika intro, so hiyo ndo mziki mzima jinsi ambavyo ulivyokuwa umepita. Kwa hiyo tuangalie katika intro sasa hapa ili tuangalie vitu gani ambavyo vilipigwa na namna gani ambavyo nilipiga na ni kwa nini. Sasa hapa nilipiga saxophone. Hii saxophone ambayo unajua unapokuwa unapiga beat, jaribu sometimes uwe unapiga vitu ambavyo mtu akisema mwanangu ulitumia nini? Hivi wewe producer ushawahi kuambiwa na producer mwenzio mwanangu hivi hapo ulitumia nini? Ukiona kuna mtu kakuuliza mwanangu pale ulitumia nini, ujue yes, you did the good things. Lakini kama kuna mtu ambaye ashawahi kukuuliza mwanangu pale ulitumia nini, ujue hujawahi kupiga kitu chochote ambacho mtu ashawahi kukushtua. Kwa hiyo jitahidi sana kupiga vile vitu unique, sound unique. Na kitu kingine, maproducer mwage mnatoa, mnachangia. Ukienda kwa mtu ukakutana na kitu kizuri umependa, wengine watu wachoyo, mtamanishe kidogo na 500, 1000 anakupa. Ukipata kitu ndio utakuwa nacho mazima. Jaribu kutafuta vitu vizuri, eka bando, download vitu vizuri, pekua. Mtapata vitu vizuri huko online, viko vitu vingi sana. Uwezi basi ucheki watu ambao wanavyo, ongea nao vizuri upate vitu ili uweze kutengeneza vitu konki. Usiwe mtu wa kutumia plugin zile zile kila siku. So hapa nilipiga saxophone mzee. Na ukisikia iko tamu.
So hii hapa ni saxophone ya Kontakt. Saxophone ya Kontakt. So naweza nikakutumia hii kama hii pia ukitaka peke yake. Sio ina MB ngapi? Oh, mtu cheki kwanza. Kwa yote ambaye atahitaji basi naweza nikampa. Ni MB 252. Hapana, ndio hii kweli. Hem, tuangalie. Solo guitar. Yes. We. Ina MB 252 tu. Sasa kwa nini sikupe? Hebu nitafute nikupe hii saxophone. Ina MB 252. Alafu unashindwaje kunitafuta mimi nikakupa hii saxophone? Hamna sababu za msingi. Kwa nicheki nikupe hii saxophone. Pam pam. Aha. I give you all my money. Yoyote nakupenda tu. Wanataka tudandane. So my baby, I'm gonna don't touch you. Please give me more, baby. I love you strong, baby. Let me know if you win my soul. Let me get the door, baby. I'm in love, baby. Let me yako. Na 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 fo fo fo. So kitu kingine producer, maisha ya beat. Yani beat ni maisha. So usiwe ni mtu ambaye unapiga beat unapanga msanii alivyoimba inaboa. Jitahidi kwenda na msanii anavyokuwa na swing anabadilika. Mweke utamu, mweke njonjo, zima vifaa hapa, achia hapa nini. Yani ile inaleta msikilizaji aweze kurudia kazi yako. Jaribu kuwa mtundu. Utundu haupo kwenye nini tu, utundu hata huku. Wewe kazi yako utundu ni nani tu. Ala. So baada ya intro nilipiga saxophone, lakini nilipiga huku. Huku kuna vitu vingine. Yes, kuna flute pia ambazo nilikuwa nimepiga kwa huku kidogo za kusupport hiyo nani? Hiyo saxophone. Okay. Kitu kingine ambacho nilipiga kwenye bass pia ambayo ilikuja ikaleta ile hali ya mtu kufahamu kwamba bana kuna kitu kinakuja. Kuna kitu kinakuja. Be ready, kuna kitu kinakuja. Yes, yeah. So hiyo ndio namna ambavyo intro yangu ilikuwa. Huko chini kuna kitu kingine, ni kitu gani? Hii hapa. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Yeah, so nilipiga na hivi. Hii ni piano tu ya kawaida. Just nitaka tu kupata kitu fulani cha kitofauti. That's why nika nimepiga hivyo.
I give you all my money, yoyote nakupenda tu. Wanataka tubwagane, I swear my baby I'm gonna don't touch you. Please give me more baby, I love you strong baby. Let me know if you win my soul. Vile una control baby, I'm in love.
Okay, kitu kingine ambacho nilikuja kupiga hapa ni hiki. Hizi sample nazo ukihitaji pia unaweza ukapata. Ya kama nilikuwa nimezimisha hivi hapa.
If you win that you, that you.
Kwa sababu ni beat ya kubang, ni beat ambayo ya vibe. So siku beat ya vibe ikiwa inaenda straight moja kwa moja inakuwa inaboa, lakini ikiwa na breakdown, ime stand up au umezima, umepiga rolling kidogo, ile inaamsha vibe zaidi katika kazi yako.
Baby I'm gonna don't touch you. Please give me more baby.
Yeah, so hapa pia kuna unyama mwingine nilikuwa nimeweka hapa kungongo, yani mradi tu nikutishe tu basi. Wewe. Alafu hapa ikamaliza na So So hapa tutapunguza kidogo reverb. So tukiachia zote kwa pamoja.
Please give me more baby, I love you strong baby. Let me know if you win my soul. Vile una control baby.
So kitu kingine ambacho nilipiga hapa ni hizi. Mtu ziongeze hizi. So hizi ni plugin na zinapigwa hizi ni plugin za kisasa na ndo ambazo zinatumika sana. Kwa hiyo kama producer bado unang'ang'ana na Ravity, sisemi kama Ravity mbaya au Purity ni mbaya, lakini we need the best plugins to make your good beats. So if you don't have the plugin, the best quality plugin, then you are dead, my friend. So make sure sana unakuwa unapata vitu vizuri. Ya vitu kama hivi hapa. So talent anavyo unapata shida. Hapo ndo mimi sikuelewi. Hebu nitafute. Nikupe tu just for free, my friend.
If you know, if you win my soul. Vile una control baby, I'm in love baby. Hakuna kama zaidi yako, nalala 444. Hakuna
Pia hapa kuna rolling zingine ambazo nilikuwa nimepiga. Wewe. So hizi hapa ni rolling za kwenye Kontakt, kwenye hii plugin ya Maha. Yes. Hapa drums nimetumia nini? Brush kit, yeah. So ukiangalia Kontakt yangu nimeshiba. Magitaa, masolo, makolokolo kibao. Kuja kwenye faili kuna mavitu mengine. Kama upo Dar es Salaam tuwasiliane nikutumie. Kama upo nje ya nchi tuwasiliane nikutumie. Kama uko mkoani tuwasiliane nikutumie. Twende sawa. Yeah. So nilihitaji kupata rolling za kitofauti kwa sababu watu wengi wamezoea kupiga rolling za kila siku zile zile, kwa nilihitaji kutengeneza kitu fulani cha kitofauti kidogo.
nalala 444. Tena fundi mwalimu kiboko, nasema sikuwezi.
So hapa nilipiga kitu kulingana na jinsi ambavyo niliimba. Yeah.
Tena fundi mwalimu kiboko, nasema sikuwezi.
So nitaka niende sawa na hayo maneno, ukinipaga dozi dozi. So nikataka nipige hivyo kama hivyo.
Tena fundi mwalimu kiboko, nasema sikuwezi.
So pia ikaambatana na flute.
Tena fundi mwalimu kiboko, nasema sikuwezi. Basi come closer, stay don't go. Hata ukinikwaza don't say, nakupeleka kwa madha.
So tusikize kwenye chorus nilipiga nini? Kwenye chorus niliongezea hiki. Yes. Hichi nitumia nini? Flex. Kama ambavyo nilikwambia kwamba jitahidi uwe unatumia plugin za kwenye FL za ndani. Ni nzuri sana. So niliongeza hii nikapiga na ile saxophone ambayo nilitumia katika chorus. Na hiki hapa hichi. Sema nimekipunguza sauti. So tukiachia na hii. Okay, it's just ni ubunifu tu. Lakini pia kitu kingine producer ni kushauri ni kwamba ni lazima uwe una share project. Ukiona kichwa kina bust, mtafute talent akusaidie au msaidizane katika hiyo kazi, au kama una rafiki mtu wako wa karibu ambao unamwamini, jaribu una share project, una share mawazo na watu, pia inasaidia kutoa project kali. Yeah, kitu kama hiyo. So tukisikiza chorus.
Basi nipe one more night. There's one more night. Nipe tena one more night.
So hapa nikuja nilipiga saxophone na pamoja na brass kwenye kama ki intro hivi ya Kibwagizo.
Yeah. Yeah. Ukitaka kula bata ni leo, mama usione so basi leta bia lete pop.
So nipige na hizi. Yeah, so nimepiga nyingi hizi, sio kama nimepiga nyingi, nimepiga moja tu. Lakini kazi copy ni kazi paste, kazi copy ni kazi paste ili kupata uzito katika hizo brace. So pia hapa kuna hii jazz guitar. So ngoja nibadilishe hii, nitumie Omnisphere. Omnisphere ni nzuri kwa sababu iko na punch, inaweza ikanipa kitu fulani cha kitofauti kidogo. Mtu test hiyo Omnisphere. Tumie test.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Ukitaka kula
Tuone. Test. Yeah, I like this one. So to see the sound.
Yeah.
So kitu kingine hapa pia niliweka kwa, hakikisha beat yako inakuwa ina mbwembwe mbwembwe kidogo, sio inaenda yani beat ikiwa na vitu kidogo vinapokea vinaacha vinapokea mbele, inaleta maisha katika mziki wako.
Yeah. Yeah. Ukitaka kula bata ni leo, mama usione so basi leta bia lete pombe, kwani leo tupani mwendo kasi tena mambo yako so dakta, hakuna matata, mtoto ameshalegea, fimbo anataka kuchapa.
So huko vitu vimejirudia. Tuangalie huku mwishoni pia nilikuwa nimepiga kitu kingine cha kitofauti.
I give it, I give it, I give it to me.
We, huku mimi kuna kitu nimekipiga wallahi washikaji zangu nakipenda sana. Hem, tukisikilize kwa pamoja. Hiki ni kitu fulani kipo kwenye Nexus. Hapo ndipo utakaponielewa nikikwambia uje uchukue Nexus au nikutumie Nexus, nadhani hapo ndo utanielewa vizuri. Sikiliza kwenye muziki jinsi kinavyo sound.
I give it, I give it, I give it, I give it to me. I give it, baby. I give it to me. I give it, I give it to me. I give it, baby. I give it, I give it, I give it, I give it, I give it to me. I give it, baby. I give it to me. I give it, I give it to me. I give it, baby. I give it, I give it.
Yes, so ikamaliza kama hivi. So hiyo ndio ikawa Afrobeat yangu ambayo imekamilika kila kitu. So tuende kwenye upande wa mastering tuangalie nilifanyaje. Kwanza kabisa tutatumia EQ ya kwanza, tutumie EQ mbili. Ya kwanza tutatumia hii kwa ajili ya kukata zile sub frequency ambazo hazihitajiki na huku.
So tuta mark sehemu moja yenye vitu vingi kidogo ili tuweze kufanya.
All night.
So kama unavyoangalia huko inakuwa inakata zile frequency ambazo hatuzitaji, unneeded frequency, zitakuwa zote tunatoa. So kama ukiangalia beat yetu ina alama pale nyekundu. So tutaipunguza mpaka kuhakikisha kwamba zile alama nyekundu hazipo. At least ipigie pale kwenye tatu. Ikipigia pale kwenye tatu, that means inatupa nafasi ya kuweza kufanya mastering. Lakini kama inapiga kule juu, labda uiache hivyo hivyo, lakini weka chochote ita distort. Yeah, so hapo ni sawa. Tutapunguza tena kidogo. Hii ni njia rahisi ambayo nakupa. Ukiona unafanya mastering, kila ukitia vitu vinabuma, punguza vitu vyote kwa pamoja. Ila usipunguze huko kwenye master. Yeah, so after hapo, baada ya kukata hizo, tutakuja kwenye EQ ya pili. EQ ya pili kazi yake nini? EQ ya pili kazi yake ni kushape. Tuna shape sound. Sound ndugu yangu ina shape. Sasa hapo tunakwenda kuishape sound ili ikae vizuri. Ili pale penye makelele patulie na pale palipokuwa pajajaa tupajaze, then baada ya hapo sasa ndio tunakuja kufanya boosting. So nimetoa Omnisphere kwa sababu inaniharibia muziki. Katika kitu ambacho unapaswa kuzingatia kama producer, kama kuna kitu kinasumbua na unakisikia, ukiona kama kuna kitu akili vizuri, lakini pia lazima uwe na sikio, maana maproducer wengi anapiga vitu vingine vinalia ovyo, lakini yeye hasikii. Twende twende mbele, twende mbele, fanya mastering, toa kazi, mwisho wa siku akija kusikia vitu anasikia utopolo, anashindwa kuelewa tatizo ni nini. Kumbe unaweza ukapiga vitu 100, katika hivyo vitu 100 kikawa kimoja tu akili vizuri, basi hicho waga kinaharibu vitu vyote katika mziki wako. Ukipiga vitu vizuri 10 ukaongeza kitu kimoja ambacho kikasaundi vibaya, basi hicho kibaya waga ndo kinasikika kuliko hivyo vikumi ulivyovipiga vizuri. So hakikisha unakuwa makini sana katika sound yako. So nimesha shape beat yangu. So baada hapo nitakuja kufanya simple mastering kama ifuatavyo, tusikie beat inavyogonga. So kwenye kushape hapa sample lazima kidogo utulie.
Hapo nimesikia kuna kitu, kwa tusikilize beat yetu kuanzia mwanzo. Ona kama hii hapa. So very easy, very simple. Nilikuwa nimeshaelekeza katika video ya iliyopita. Yes, kwa hiyo ndio vitu ambavyo tumeapply humu, lakini humu nilikuwa nimeelekeza namna gani ambavyo unaweza kuzingatia kupiga hiyo beat. So hakikisha drums zinakuwa zina bang vizuri. Na kitu kingine, hizo unaweza ukatafuta namna ya upigaji, sio lazima zipige ten ten ten, zinakuwa zinapoteza ile ladha. So hakikisha bass yako pia inakuwa ina swing vizuri. Yes, uwe na vitu ambavyo pia vinaamsha vibe ya beat yako, lakini pia uwe mbunifu. Yes, wewe unajaribu kutafuta vile vitu ambavyo vinakuwa vinaleta tofauti katika beat yako, ni vitu vya kuzingatia. Mimi sina ziada, ndio talent. Nashukuru kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Napatikana kupitia namba zifuatazo. Yes. Kwa ambao tuko Tanzania tutumie E ambayo inaanza, na kwa ambao tuko nje ya nchi tuanze na jumlisha 255 isave, then tutatafuta WhatsApp, tutawasiliana kwa mambo mengi. Nafanya mixing, nafanya beat, natoa ushauri pia. Naweza nikakufanyia project hata kama upo nje ya nchi, naweza kufanyia project yoyote, au kama una project yako unaweza kutuma kwa njia ya Gmail nikakumixia nikakutumia. Naweza nikakushauri vifaa vya kununua, chochote kile ambacho kinahusiana na production. Wenione unataka plugin, unataka nini, unataka waves, tuwasiliane. Au sio? Nikutakia kazi njema na mafanikio mema. Ciao.